Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Keflen.
Nani?
Keflen.
Niliyekuwa na mhoji hapa ni mama.
Hapana, mamangu mdogo.
Mama mdogo. Unasoma darasa la ngapi na kwa nini leo upo hapa? Sio siku ya ibada, leo Jumamosi, siku ya semina.
Mimi niko form 1. Nimekuja hapa kumsupport dada yangu Miss Tanzania, balozi wa nini? Balozi wa Jatu.
Ni dada yako.
Ndio.
Dada yako kwa upande upi? Ni dada yako kivipi?
Mama mmoja baba mmoja.
Eh? Ni dada yako kabisa Makune. Anaitwa Elizabeth.
Si Queen Elizabeth Makune.
Na wewe unaitwa nani?
Keflen William Makune.
Sasa mbona dada mwembamba na mpaka kaupata umisi, wewe imekuwaje unakuwa kibonge?
Maajabu ya Mungu.
Maajabu ya Mungu.
Ndio.
Usituambie maajabu ya Mungu, huna mazoezi.
Amna.
Kwa kwenye kumsupport dada unahakikisha vitu gani unavifanya? Labda watu wapate taarifa, wapate elimu hii ya Jatu. Kitu gani unakifanya?
Mimi kitu ambacho nakifanya ni kuelimisha tu marafiki zangu, na wao rafiki zangu wanakwenda kuambia kwa sababu na wao wana ndugu zao, ili waweze na wenyewe kujiunga na Jatu. Mimi waga nawaambia kwamba katika Jatu kuna vitu vinne ambavyo ni Jatu Pesa, Jatu Kula Ulipwe, Jatu Kilimo na hisa za Jatu.
Hii elimu jamani, Kwenye Jatu Pesa, kwenye Jatu Kilimo, Jatu Kula Ulipo na Jatu hisa za Jatu.
Na hisa za
Haswa haswa marafiki zako unatamani wao wanajifunza vitu gani kwenye hii yote manne uliyoyataja hapa, ili sasa iwe rahisi wao kuyashika, kwa sababu wewe unaona akili yako imekuwa nzuri, lakini pia una elimu ya hii ya kuhusiana na Jatu. Marafiki zako haswa haswa nini unapenda kuwafundishaga ili waweze kuwaelimisha wengine?
lisha za pale nyumbani, na badala ya kwenda kununua dukani na ambapo hawapati kitu chochote, wakinunua kupitia Jatu wanapata asilimia nini? Asilimia baada ya nini ya mwezi. Kwenye nini? Jatu nini? Jatu Pesa, ukiwa unaweka ile akiba yako ya mwezi ambayo inaanzia shilingi 10,000, unaweza kunini kupata mkopo kiurahisi. Alafu kuna Jatu Kilimo. Jatu Kilimo yenyewe inakuwezesha wewe na ni mtu ambaye unahitaji kulima lakini hauna shamba au una kipato kidogo, unaweza kulima na kujipatia kipato baada ya nini ya mwaka. Alafu pia katika hizi zote tumeona kwamba kwenye kilimo maana nili hekari za mwisho kabisa mtu anatakiwa kumiliki ni hekari 50, lakini unaweza kutumia majina ya wadogo zako au watoto wako kuweza kupata hekari zaidi ya 50.
Hongera sana.
Asante.
Neno lako moja kwa marafiki zako na kwa Watanzania wanaokusikiliza na wanaokutazama kupitia Jatutalk TV.
Mimi nawashauri wajiunge na Jatu kwa sababu hakuna ajira ambayo inaweza kukupatia kipato ambacho unaweza kupata na Jatu.